2020. Ujambo mtazamaji wa Huwa TV, na nikualike kwa siku nyingine katika uchambuzi wa magazeti kupata taarifa mbalimbali ambazo zimepewa nafasi kwenye kurasa za magazeti kwa siku ya leo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kama kawaida yangu, mimi naitwa Steven Lotumo. Nianze kulitazama gazeti la Majira. Gazeti hilo la kila siku laandika milioni 307 za watokea puani watumishi Kagera, polisi TAKUKURU waelekezwa kuwatia mbaroni baada ya kushindwa kuzirejesha kwa muda waliopewa, wengine wasimamishwa kazi na kuhojiwa. Ni katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Majira. Mbowe azidi kuimarika, kesi ya Mdee wenzake 27 ya kwama, laandika hivyo gazeti la Majira. Vijiji vyote kufikiwa umeme, kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni katika ukurasa wa 4. Mwanamke mbaroni kwa kuiba mtoto mchanga, ukurasa wa 5. Jaji kiongozi atoa maelekezo kwa mahakama. Polisi akamatwa mauaji ya mwendesha bodaboda. Jitihada Rais Magufuli zaongeza ulipaji kodi Tanga. Niliweke kando gazeti la Majira na sasa nilitazame gazeti la Mwananchi, habari ambayo imepewa kipaumbele na kukolezwa na wino mweusi, sababu madc RC kukimbilia ubunge. Ukitaka kufahamu sababu gani ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Kikwete apita uchaguzi mkuu 2010, kura za poromoka, ukurasa wa 8. Panda shuka ya Mrisho Gambo, dhamira yake itatimia, ukurasa wa 13. Membe akoleza moto urais CCM, yasema hajakoma. Zito viongozi wa 8 ACT walala rumande katika ukurasa wa 5. Kada wa 24 achukua fomu ya urais Zanzibar. Gazeti la Nipashe, IGP Sirro tunamsubiri kwa hamu Tundu Lissu. Mjamzito apata uchungu mahabusu afariki dunia. Membe ataja mpango kuwania urais upinzani katika ukurasa wa 4. Zito apata dawa ya kukwepa figisu za uchaguzi. Gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu Jumatano ya leo, ada shule binafsi kilio kila kona, wazazi walia kudai wakati watoto wakiwa likizo ya korona. Baadhi ya wamiliki wataka wasiokubali kulipa waombe uhamisho. Serikali yatoa kauli yazinyoshea kidole bodi ya shule katika ukurasa wa 4 gazeti la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima lafutwa usajili, wagombea urais Zanzibar waanza kurejesha fomu, katika ukurasa wa 5 katika gazeti la Mtanzania fikra ya kinifu. Gazeti la Jiji Jumatano ya leo, JPM mitano tena 2020-25, Warioba afunguka safari ya JPM Ikulu, afichua siri ya mchakato wa urais CCM, afafanua kwa nini JPM anatosha, asema, azungumza mchakato wa urais Zanzibar, ni katika ukurasa wa 3. Watumishi 30 wa MSD washikiliwa na TAKUKURU. Meya mstaafu jiji la Arusha amshukuru JPM kutoa fedha za maendeleo. Vijiji vyote kupatiwa umeme, Majaliwa asema hivyo waziri mkuu, ukurasa wa 4, huku ikionekana habari picha yake akiwa na wananchi wakiwa wanafurahia jambo fulani. Wagombea urais Zanzibar wafikia 24. Nilitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. 30 MSD mbaroni kwa ubadhirifu wa dawa, vifaa tiba, ukurasa wa 4. Hajawahi kutokea, laandika hivyo Jamvi la Habari, ikionyesha baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya. Kuna zahanati 1198, vituo vya afya 487, watumishi wa afya 14479, hospitali za rufaa za kanda 3, hospitali za wilaya 71, magari ya wagonjwa 117. Trilioni 1 kumaliza tatizo la umeme vijijini nchi nzima. TPN yaishukuru serikali kwa kutoweka lockdown. Gazeti la Uhuru, ukweli daima. Polepole ataja sharti muhimu uteuzi CCM, inawahusu viongozi na watia nia wote ndani ya chama kuelekea uchaguzi mkuu. Baba asakwa kwa tuhuma za kumbaka mtoto wake. Zito ajiingiza matatani. Makucha ya TAKUKURU yasomba vigogo 30 wa MSD. Nianze kutazama kurasa za nyuma katika magazeti ya siku ya leo, mtazamaji wa Huwa TV. Simba Yanga mechi za heshima kisasi leo. Yusufu aapa kurejea kwa kishindo. Pamba yageukia soka la vijana. Aguero apata majanga. Gazeti la Uhuru laandika hivyo vyema kabisa katika ukurasa wake wa nyuma.
Gazeti la Jamvi la Habari katika kurasa zake za nyuma, mashabiki wa Yanga wasisitiza hawamtaki Yipe na Molinga. Yankila Wolper alimfumania na mwanamke mwingine, ndio maana mapenzi yao sijui aliachika. Haya, tusubiri tuone. Man City yanyoosha Burnley goli 5-0. Gazeti la Jiji ukurasa wake wa nyuma, Yipe ndio basi Yanga, Simba Azam mtegoni VPL, mechi za FA Cup kufutwa. Nitazame sasa gazeti la Mtanzania kwenye ukurasa wake wa nyuma, michezo na burudani. Simba Yanga Azam, nani kuwa mtamu? Minziro ataja vitu alivyoanza navyo mbao. Kel Roland akutana na baba yake, ni katika ukurasa wa 21. Simba Yanga majaribuni bara ni katika vitu vingi vya kusaka pointi tatu muhimu kwenye ligi kuu Tanzania bara ambayo imeingia. Gazeti la Mwananchi, Simba Yanga Azam vitani leo. Kaseke afunguka kucheza beki. Singida kusalia ligi kuu kwa hesabu za vidole. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa nyuma, Mbeya City yakataa kuwa ngazi ya Simba, Azam nao watamba kwa vuruga Kagera Sugar, Yanga yawapa tahadhari Namungo. Lakini gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma anaandika Mipasho Jose amjibu mchambuzi aliyemkosoa kwa data. Lakini katika ukurasa wake wa mbele gazeti la Mwanaspoti, Mkude Morrison wadakwa patamu, Molinga sasa aaga rasmi Jangwani. Laandika hivyo, wakichapwa tu vidume vimebeba Mwalimbea. Kaseke aona maajabu Yanga, ni katika gazeti la Mwanaspoti. Kocha Simba agundua utamu. Mimi niseme asante sana kwa wewe mtazamaji wa Huwa TV ambaye tulikuwa pamoja zaidi kwenye kurasa mbalimbali za magazeti kwa siku ya leo. Kikubwa tu usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Huwa TV na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Steven Otumo na nikutakie siku njema.